Yuko hapa pia. Bana, nimerudi tena kwako ndugu yangu.
Bwana, kuna neno moja nataka niwaambie wananchi, sababu nimepata ofa nono, nataka niwaambie, nataka nipewe ushauri kutoka kwao. Eh bana, nimepata ofa kutoka Manchester United, nafasi ya Maguire pale. Naenda kuchukua. Kwa dua zenu, support yenu, nafasi yani uhakika ni. Naenda pale Maguire naondoka, naingia mwenyewe. Haiwezekani Maguire acheze mimi nisicheze. Na nini nataka kuambia wananchi, wakae wakijua. Kwa dirisha dogo la mwakani panapoenda majaliwa, Manchester United tukutana na Old Trafford.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Bana, umesikia mwenyewe anakwambia Maguire, haiwezekani Maguire acheze yeye akae benchi. Kwa hiyo dirisha dogo msimu ujao anakwenda Manchester United. Bwana engineer, umesikia hii? Hii ofa ipo mezani au haijafika?
Manchester bwana, sasa hivi kweli wana shida central defender. Wewe unajua Harry Maguire, eh? Na Bacca ukimwangalia uwezo wake anaweza kuchukua ile nafasi. Nafasi ambayo anaweza kuikosa Bacca labda akiwa ana compete na VVD. Sisi watu wa Liverpool, sawa bana, tunamwamini VVD zaidi.
Sasa naelewa. Sasa naelewa kwa nini unasema hivyo. Kwa sababu Manchester na Liverpool ni watu ambao kwenye dakika 90 hawakai meza moja.
Ah, kabisa kabisa. Ni mahasimu ndo nafikiri katika dabi ambazo ni mechi kubwa, sio dabi kwa sababu si dabi ya Liverpool ni Everton. Manchester ni Manchester City, yeah. Hao ni rivals, lakini Manchester na Liverpool ni rivals wakubwa, sio dabi. Na yeah, ni mechi kweli. Sema sasa Manchester sijui da, hali yao dhoofu sana. Naonea huruma ndugu zangu wa Manchester. Wako wa kwanza makamu wetu wa rais. Akisikia mambo ya Manchester hapa ataanza kulia sasa hivi. Hebu muangalie sura yake kwanza.
Interview zinahusikanaje na Manchester hapa?
Ah, pa
Hizi ni interview za Yanga leo. Mambo ya Manchester yamekujaje hapa jamani? Eh? Yaani inakuwaje yani?
watu wametia pilau mchanga.
Hapa ni Manchester inaingiaje? Hapa tumechukua makombe matatu Yanga. Leo tunashangilia. Eh? Yaani rais wetu baada ya kuzungumza vitu vya msingi leo anaharibu haya mazungumzo ya sherehe yote.
Lakini kwenye msimamo nani yuko juu?
Wanashuka daraja, yeye timu yake inashuka daraja.
Bana sasa umeona watu wa Manchester ukiwagusa mkono au usiniguse moyo, ndio hao sasa hivi hali yao mbaya, ikitajwa timu yao hawataki kabisa kusikia.
Bwana, kwenye msimamo vipi?
Eh? Juzi naambia wewe mtu wa Manchester unashangilia Inter Milan. Hivi wewe Man City inaweza kweli kuwafunga Inter Milan? Wale Inter Milan wanaweza kuwafunga Man City?
Hawawezi.
Haiwezekani. Mechi hata ichezwe masaa 5 wale wanakufa. Lakini watu wa Manchester wameambia Everton, Inter Milan wanataka Inter ishike, haiwezekani. Kweni mpira bwana. Umeona kama jana Yanga Afrika hata tungecheza masaa 5 tusingefungwa jana. Sababu quality ya Yanga iko juu sana. Unaelewa sio? Medali hizi hazijaja kwa bahati mbaya. Timu inashinda ngao, inashinda ligi, inashinda FA Cup, inaingia finali CAF Confederation. Yaani hiyo timu quality yake iko juu sana. Na huo ndio uhalisia. Hiyo ndo starehe leo ya Yanga Afrika. Leo umeona watu wanatembea pembeni ya basi wakiwa wanaona makombe yao. Ndio furaha wana Yanga ambao wanaitaka. Na hii ndio inawafanya watu wafurahie timu yao. Hii success. Na waliopigania hawa ni hawa wachezaji wetu, head coach na technical bench yake. Leo tunavaa medali.
Asante sana. Ila nasikia Liverpool wako Europa baba.
Hey. Sisi mwaka huu tunapumzika, mambo ya Europa hataki wala ligi tukataka kucheza. Liverpool tukataka kucheza ligi mwaka huu. Tuko katika mapumziko.
Naam.
Wewe subiri.
Bwana kuna shughuli hapa.
Subiri. Hawa wanaenda kushuka daraja mwaka huu.
Kuna shughuli hapa, kuna shughuli hapa.
Hawa timu yao ina matajiri wao mabahili. Sisi tumeleta mtoto pale kutoka Middle East, UAE. Tunakuja kuwanyoosha mwaka huu wanashuka daraja.
Haya mambo ya kununuliwa hizi timu na Waarabu hawa watakuja kutuua hawa. Haya ndio walotokea Manchester City haya.
Daraja mwaka huu. Subiri utaniambia.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.